Tunaendelea na tamthilia yetu ya Selina. Leo tupo sehemu ya pili. Kumbe Silvia alirekodi mtoto akilia, kisha akamtumia Nelson ili kumweka machungu. Nelson alitumiwa video agiza wake akilia, kisha kwa video ya Silvia alimvideo call akamwambia kuna kitu nataka kukuonesha. Kisha kwa kutumia simu ingine Silvia akamuonesha ile recording ya mtoto akilia, kisha akamwambia chaguo ni lako and you know where to find me. Kuja kwa room tulale, tena mtoto aachiliwe. Kumbe Selina kuna ujumbe alikuwa nao na juu hawezi toka aonekane. Aliweka kwa karatasi kisha akatupia Nelson nje ya geti. Nelson kufungua, kumbe Selina aliandika barua akaambia Nelson, Silvia amekuwa katili sana kwa mtoto, so tufanye hivi, wacha tuhepe na yeye, na najua kitu Silvia anataka ili aachilie mtoto kwa usalama wa Agiza. Itabidi afanye venye anataka. Aidha tuhepe ama ufanye venye anataka. Nelson mtani wako. Tufike kwa babu. Amekuja na babake kwa barabara. Kisha babake akamwambia, unakumbuka wenzako wenye umesoma nao? Babu akasema ya, nawakumbuka. Akaambiwa basi nataka uenende uwaibie kila kitu. Babu akamuuliza, ya, dadi niibie marafiki zangu? Akaambiwa ya. Kumbe right on time kuna magaidi wengine walikuja makosa. Babu akaambiwa jifiche nyuma ya gari. Kisha hawa magaidi wakaambiwa Shocks buda toa pesa. Shocks akajifanya anakuja nje kutoa, lakini kuona hawa ni wale wabaya, alitoka mbio akaacha babu kwa gari. Ikafika wakati wa hatari, ikifika wakati wa hatari huwa tu miguuni ponyi. Walikimbizana hadi kwa mahindi huko. Kwa Silvia baada ya Biko kuonana na Nelson, alikuja tena kwa Silvia. Silvia akamuuliza, wewe tena unataka nini? Ni mimi umemisi ama unataka kijakazi wangu? Selina kusikia hivyo akaenda. Kisha Biko akaambiwa Silvia, nimekuja huku kwa sababu ya deni yangu. Silvia akamwambia, pesa utapata lakini siwezi kupea hivi hivi, lazima ufanye kazi kwanza. Kisha Selina akaleta kahawa kwa meza. Kumbe wakati alikuwa anamwaga, sorry, I mean kumwaga kwa kikombe, birika iliselea chai ikamwagikia kwa Biko. Silvia akamwambia, wewe na wewe, huu ni upuzi gani unafanya? Selina akaomba msamaha. Kisha akaambia Biko, kuja nikuoneshe pahali utajipaguza. Kumbe hata Selina alifanya hivyo makusudi. Wakati wako na Biko peke yake, Biko akamwambia Selina, nimeongea na Nelson na amekubali. Kisha Silvia wakati amekuja kwa floor ya juu, Biko akakuja mbio akaanza kutafuta kitu kwa drawer ya Silvia, na achunge akipatwa hataelewana na Silvia. Tutaendelea na sehemu yetu ya tatu. Tafadhali usikose.